Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni sehemu ya sita katika kuieleza Ayatul Kursi, ni namna gani basi inaweza kuzisemesha khalaya, kwa maana chembe chembe zinazopatikana katika mwili wako, hatimaye kupambana na maradhi na hatimaye wewe kupata ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka umefahamu katika yale ambayo tuliyazungumza katika episodi zilizopita, tukieleza namna ambavyo Ayatul Kursi ina uwezo wa utendaji uliokuwa bora katika mwili wako ili kutengeneza mfumo wa hali ya afya ambayo iliyotoweka na kuondosha maradhi ambayo yamekuwa yakikusibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kuitazama Ayatul Kursi ili iwe ni ponyo, iwe ni matibabu, lakini kadhalika iwe ni dawa iliyokuwa madhubuti dhidi ya aina ya maradhi ya aina kadha wa kadha. Je, inatakiwa kutumika kwa utaratibu gani ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, miongoni mwa tafiti ambazo zilizofanyika zimebaini ya kwamba harfu laini, kwa maana harfi ambayo inayotamkwa kama harfu lain, ni harfi ambayo bila shaka inaporejewa rejewa katika mara kadhaa kwa utaratibu maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii inakwenda kuamsha vitu vinavyoitwa aina ya homoni inaitwa albaratharmon. Homoni hii mara kadhaa huwa inatolewa katika sehemu inayoitwa alghuddatu durqiya, kwa maana katika tezi inayopatikana katika shingo la mwanadamu, na homoni hii inaitwa albaratharmon. Inapozalishwa katika maeneo hayo ikakutana na madini ya phosphorus, hivyo inatengeneza damu iliyoganda inayayuka, na hivyo inakuwa inatembea vizuri katika mwili wa mwanadamu. Sasa ulama na watafiti wamebaini kwamba harfu laini ni miongoni mwa harufi ambazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala zinatengeneza ta'ziz katika sehemu ya halqi ya koo ya huyu mwanadamu, na hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala kumfanya mwanadamu, kwa maana katika sehemu ya tezi hii ya adurqiya ikatengeneza aina ya homoni inaitwa albaratharmon, homoni ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ina nafasi bora ya kutengeneza afya katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii harfu laini sasa tunaipataje katika Ayatul Kursi, na imetajwa mara ngapi na taratibu zake zipoje, ili biidhnillah tuone ni vipi tunakwenda kuitumia Ayatul Kursi ashifaiya, kwa maana Ayatul Kursi katika sala zima la ponyo dhidi ya maradhi mazito mazito na hata yale mepesi mepesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema kitaalamu, tunasema yakhruju harfu laini min wasati lhalqi min mintaqati lisani lmizmar. Kitaalamu tunasema inatoka harfu laini, hii harfi ya aini inatoka wapi? Min wasati lhalqi, katikati ya koo la mwanadamu, min mintaqati lisani lmizmar, kutoka katika sehemu ya mintaka ya lisanul mizmar, kwa maana sehemu ambayo inayotengeneza sauti katika mwili wa huyu mwanadamu. Na kama jinsi ambavyo tulivyosema biidhnillah ya kwamba sauti inakuja kwa njia ya hewa na ikishafika katika sikio inapelekwa moja kwa moja katika udhunul wusta, sikio la kati. Sikio la kati inachofanya inapeleka katika sehemu inaitwa atabili. Ngoma ya sikio inayofanya ni kuibadili sauti kutoka kuwa katika mfumo wa hewa na kubadilika kuwa maujatul kahraba, mfumo wa umeme katika hali za aina kadha, alafu kisha inapelekwa katika markazu sam'i, katika dimaghi, katika ubongo wa huyu mwanadamu. Tafiti zinabaini ya kwamba harful aini ina utendaji wa hali ya juu katika kutengeneza utaratibu uliokuwa bora katika tezi inaitwa alghuddatu durqiya, ambayo kanuni ya tezi moja katika homoni ambazo zinazozalishwa katika tezi hiyo ni homoni inaitwa albaratharmon, ambayo ina kazi nyingi sana ya kutengeneza umeme katika mwili wa mwanadamu, lakini kadhalika kufanya damu isigande, mwili upate joto linalohitajika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wayankhafidu lisanu ila qa'i lfami wala yaltasiqu bilhanki la'la. Tunasema kadhalika na ulimi na huwa unashuka ila qai alfami, kwenda katika kina cha mdomo wa huyu mwanadamu pale anapoitamka harful ain, harful ain, wala yaltasiqu bilhanqi al'a, wala kadhalika vile vile wala ulimi unakuwa hauambatani na sehemu ya juu katika mdomo wa huyu mwanadamu katika hali za aina kadha. Nataka uone hii harful aini namna inavyotamkwa katika Ayatul Kursi ili iwe ni ponyo katika maradhi ambayo yaliyokusibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema watakunu futhatu shafataini futhatan ufuqiya maa fardi shifati sufuli. Kadhalika tunasema na itakuwa vile vile futhatu shafatain, kwa maana kule kuachama kwa midomo miwili, futhatan ufuqiya. Unapoitamka harfu laini inaitwa ni ufunguzi wa kufungua hizi shifa mbili, lakini tunaita ni ufunguzi au kuachama kwa ufukia kuelekea katika sehemu ya juu, ma fardi shifati sufuli, pamoja na kupwekesha mdomo wa chini pale inapotamkwa harful ain katika hali za aina kadha. Lakini kullu hadha yuaddi ila tadyiqi tajwifi fami wa intifahi adna alhalqi. Lakini na yote haya wakati inapotamkwa harful aini inapelekea tadyiqi tajwif, yani kubana kidogo katika ule uwazi alfami wa mdomo wa huyu mwanadamu, wa intifahi adna alhalqi, na kufungua sehemu ya chini ya koo la huyu mwanadamu. Ndipo unaweza kuipata harful aini katika utamkaji wa hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya chini ya koo la mwanadamu ambapo tunaona kuna alghuddatu ad-durqiya, tunaona kuna tezi ya durqi ambayo tezi hii miongoni mwa homoni zinazozalishwa hapo ni homoni ya albaratharmon ambayo kadhalika inatengeneza umeme katika mwili wa mwanadamu na nishati iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nataka tuone Ayatul Kursi katika utendaji wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika mazingira kama haya. Sasa ni vipi unaweza ukasoma Ayatul Kursi au vipi unaweza ukaifanya Ayatul Kursi kuwa katika mfumo wa matibabu ili ikuponye maradhi uliokuwa nayo, ukafanya mwenyewe au ukafanyiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba sasa upate maalumati haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema fi awali marrataini yuraddu fihima harfu lain fi ayati lkursi jaa fi kalimataini mutajawiratain. Tunasema na mwanzoni Mwanzoni au mwanzoni mwa mara mbili ambazo imetajwa harfu la aini katika Ayatul Kursi, jaa fi kalimataini mutajawiratain, utaipata harfu la aini imekuja katika maneno mawili tena yaliyo jirani, na harfi hizo zimeambatana katika maneno hayo mawili katika hali ya aina kadha. Maneno hayo ni maneno gani? Ni maneno yanayosomeka yashfau indahu, yashfau indahu. Angalia hapa, yashfau indahu, yashfau indahu, yashfau indahu, ndiyo inasomeka katika hali za namna hiyo. Maneno haya ambayo yanapatikana katika Ayatul Kursi, nataka uone ni vipi Ayatul Kursi inakuwa ni tiba madhubuti na dawa yenye kutibia maradhi mazito mazito unayoyajua na usiyoyajua, kwa taratibu tutakaokuelekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alkalimatul ula, neno la kwanza miongoni mwa hayo maneno mawili, ukilihesabu tartibu haraqam, utaratibu wake katika Ayatul Kursi ukihesabu ni neno la ngapi? Bila shaka utalipata ni neno namba 23. Andika hapo namba 23, twende vizuri uone namna gani Ayatul Kursi inakuponya maradhi mazito mazito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni neno la 23 kuanzia wapi? Min bidayatil aya, kuanzia mwanzoni mwa Ayatul Kursi, ukihisabu mpaka unafika neno linalosomeka yashfa'u, litakuwa ni neno namba 23 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wathania, lakini na neno la pili miongoni mwa maneno ambayo ndani yake kumetajwa harfu laini katika Ayatul Kursi ni neno ambalo tartibu harakam, ni neno ambalo utaratibu wake katika maneno yanayopatikana katika Ayatul Kursi ni neno namba 24. Wa majmuu adadain, lakini ukijumlisha hisabu hizi mbili, kwa maana 23 jumlisha 24, hisabu inakuja 47. Andika hizi namba ili twende sambamba tuone namna gani unaweza kuzisemesha khalaya kwa kutumia Ayatul Kursi, tena kwa utaratibu gani, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa fi akhiri marratain yuraddu fihima harfu laini fi ayati lkursi jaa fi kalimataini mutajawiratain. Lakini kadhalika ukitazama maneno ya mwisho kabisa katika Ayatul Kursi, maneno mawili yanayoifunga Ayatul Kursi, bila shaka utabaini katika maneno hayo yamejawiriana, kwa maana yapo jirani, lakini pia katika maneno hayo pametajwa harfu lain. Neno la pili kutoka mwishoni mwa Ayatul Kursi ni neno linalosomeka al-aliyu, na neno la mwisho kabisa linalosomeka al-azim. Utakuta harfu laini zimetajwa katika maneno mawili mutajawiratain, ambayo pia yamejawiriana au yamekuwa jirani katika hali ya aina kadha. Alkalimatul ula, neno la mwanzo katika ya maneno ya mwisho katika Ayatul Kursi, tartibuha raqam, utaratibu wake ni neno namba 49, lakini kadhalika na neno la pili ni neno namba 50 katika maneno yanayopatikana katika Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukijumlisha 49 jumlisha 50, hisabu inakuja 99. Swali la msingi, kwa nini ikaja katika hali ya namna hii? Kule mwanzo tumeona namba 24, lakini kadhalika tukaona na namba 25. Ukijumlisha 24 jumlisha 25, tukaona hisabu inakuja namba 47 katika hali za namna hiyo. Na kwa mazingira kama ya kwa kuwa namba imekuja namba 47, yani tumeona 23 jumlisha 24, namba imekuja 47. Maana ya kuja namba 47 maana yake ni nini? Twende sambamba hapa. Ayatul Kursi inatuambia ili kadhalika watu waweze kupona lazima kuwe na mahusiano baina ya Ayatul Kursi na sura nyingine, na lazima kuwe na mahusiano baina ya Ayatul Kursi na kitu chengine. Ndio Ayatul Kursi inatueleza hivyo, ndio mtu anafikia katika sala zima la kupona Biidhnillah. Maana yake ni nini? Hii ni sawasawa unavyoona baadhi lmaadini fi jismi linsan, baadhi ya maadini katika mwili wa mwanadamu lazima yashirikiane yale maadini, ndipo mwanadamu apate afya. Lazima yashirikiane katika utendaji baadhi ya hormonat, baadhi ya hormones, ili mwanadamu apate salama. Lazima kuwe na ushirika baina ya murakibat, yani mambo mengi katika mwili, ili mwili upate salama. Ndivyo ilivyo Ayatul Kursi hapa inatuambia ili mtu apone na itumiwe katika masala ya shifaa. Inazo sura ambazo kwazo sura hizo zinafanya kazi pamoja na Ayatul Kursi ili kutengeneza ponyo kwa mwanadamu, na huu ndio muujiza wa Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, sasa ile 47 inamaanisha nini? Lakini kadhalika tumeona 49 na 50 ukijumlisha unapata namba 99. Swali, inamaanisha nini? Kana kwamba Ayatul Kursi inatuambia kuna viambatanishi vinavyotakiwa kwenda pamoja nayo, ili kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Madha tani hadhihi nataij, hisabu hizi zina maana gani? Hapa sasa ndo naomba chukua kalamu na karatasi sasa niweze kutoa ilmu na maalumat ili tuone sasa, wewe mwenye maradhi mazito ya iwe kansa ya aina zote, wewe mwenye maradhi mazito iwe uvimbe wa maeneo yote, wewe mtu mwenye maradhi mazito ziwe figo zinafeli, moyo, matatizo ya kila namna, utaratibu huu lau kama utautumia, ambao bila shaka nakwenda kuelekeza, Allah atakuponya maradhi mazito mazito, yawe yanatokana na wanadamu, yawe maradhi yanatokana na mashaitani, yawe yanatokana na uchawi, yawe yanatokana na balaa la kila namna, yawe maradhi ya kibaiolojia. Hapa ndipo penye matibabu madhubuti katika kumaliza mashakili hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema min bidayati lmushafi, ukiangalia kuanzia mwanzo wa Qur'ani hata nihayati ayatil kursi, mpaka unafika mwishoni mwa Ayatul Kursi, warada harfu laini, imepatikana harfu laini takriban idadi yake zinakuwa ni 705. Yani ukianza kuzihesabu harfu laini kuanzia katika yani mwanzoni mwa mushafi, kwa maana kuanzia katika Suratul Fatiha kwenda moja kwa moja mpaka unafika katika Ayatul Kursi, bila shaka utakuta ya kwamba harfu laini katika Ayatul Kursi ile ya mwisho Al-Azim, utaikuta hii ni namba 705 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya 705? Sikiliza Ayatul Kursi inavyokuambia sasa, ili uitumie Ayatul Kursi iwe tiba na ponyo, inakuambia nini ufanye. Twende sambamba hapa. Wa hadha al-adad, hisabu hii kwa maana 705 yusawi ni sawasawa useme 15 mara 7 mara 47, 15 mara 47. Tunaposema 15 maana yake nini? Au 47 maana yake ni nini? 47 tunaita adadun awwaliyun, ni idadi ya mwanzo, tartibu fi qaimati al-adadi al-awwaliya, utaratibu wake katika idadi za mwanzo, rakmu ni namba 15. Sasa idha udhifat al-adad, ukichukua namba 15 ila al-adad ukajumlisha katika namba 99, ambayo 99 tumeiona ndio utaratibu ambao unapatikana katika aini za mwisho katika sura, katika Ayatul Kursi. Bila shaka 15 jumlisha 99, hisabu inakuja namba 114. 114 maana yake huwa adadu suwari lquran, ndio idadi ya sura zote zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Quran. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ikhwani, ndugu zangu, lakini wa aidha na vile vile ukitazama Hii namba 99 maana yake ni nini? Ukitazama Al-Aliyu Al-Azim, maneno haya mawili ambayo yana aini, utakuta ya kwamba hesabu zao zinakuja namba 99. 99 inamaanisha nini? Maana yake Ayatul Kursi inatuambia ili tuweze kutibia maradhi na iweze kusema vema na khalaya na chembe chembe zilizo katika miili yetu, basi panahusika pia majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali za aina kadha. Lakini akhiru asmaillahi lhusna fil mushaf, jina la mwisho la Allah liliotajwa katika Qur'ani nzima, ay alismu raqmi, ya kwa maana jina namba 99, jaa fi surati al-Ikhlas, limekuja katika suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas adadu kalimatiha, angalia kule tulisema 15 maana yake ni nini? Tulisema katika hali ifuatayo, ukizihesabu harfu laini kuanzia mwanzoni mwa mushafi mpaka unafika katika Ayatul Kursi, yani neno la mwisho katika Ayatul Kursi, utakuta zinakuwa harfu laini ni 705. 705 tukasema ni sawa na 15 mara 47. Sasa ukitazama katika Suratul Ikhlas, adadu kalimatiha, Suratul Ikhlas idadi ya maneno yake ni maneno 15. Lakini kadhalika wa adadu hurufiha, na idadi ya harufi zinazopatikana katika Suratul Ikhlas ni harufi 47. Inatukwenda katika hisabu ile ile ambayo inatuambia Ayatul Kursi ya kwamba bila shaka ili tuweze kuifanya Ayatul Kursi ashifaia katika masala mazima ya tibi na watu waweze kupona maradhi waliokuwa nayo, basi lazima Ayatul Kursi ishikane na Suratul Ikhlas, lazima Ayatul Kursi ishikane na majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vinashikanaje? Hapa sasa ndio naomba sasa nimalize somo langu katika utaratibu kama huu. Baadaye tutakuja kuitazama Ayatul Kursi. Je, wewe una uzito gani ili uzito wako uende sambamba na uzito wa Ayatul Kursi katika kutibia maradhi yako, kuondosha mashakili ya aina mbalimbali biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nini tunafanya? Tunasema wewe ambaye unataka kuitumia Ayatul Kursi shifaia katika masala mazima ya ponyo, kwanza taktubu Ayatul Kursi, utaandika Ayatul Kursi bizafaran, utatumia zaafaran kwa maana utaandika mahwa iwe kombe Ayatul Kursi yote mwanzo mpaka mwisho. Kisha baada ukishamaliza mwishoni pale utaandika Suratul Ikhlas, yani utaandika Suratul Ikhlas mara moja tu. Kisha baada ya hapo utaandika Asmaullahi Lhusna, majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote unaifanya inakuwa kombe. Alafu wakati huo unakuwa umeandaa asali kwa kiwango cha kutosha kama kiasi cha nusu lita hivi. Lakini kadhalika unakuwa umeandaa alqamhu, ngano, unga wa ngano halisi kiasi cha vijiko vitatu vikubwa. Lakini kadhalika unakuwa umeandaa laban, kwa maana maziwa kiasi cha lita moja hivi. Kisha upate na mau zamzama, maji ya Zamzam. Ukikosa basi andaa maji ya mvua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuandaa yale maji ya mvua utaifutia ile kombe kwa maji ya mvua au maji ya Zamzam. Ndani yake utaweka asali, utaweka na maziwa, utaweka na ule unga wa ngano. Kisha utakoroga vizuri kabisa. Baada ya kukoroga na kuchanganyika katika hali iliyokuwa vizuri kabisa, wataqra'u ala hadhihi almajmua kama majmua, lakini kadhalika utasomea katika mjumuiko hii pamoja na kumsomea mgonjwa mwenyewe anayeumwa au kujisomea wewe mwenyewe. Utasoma katika hali ifuatayo Ayatul Kursi, utasoma Ayatul Kursi mara 705. Utasoma Ayatul Kursi mara 705. Wa fi rasi kulli mi'atin, na katika kila unapofika mara 100 taqra'u suratul Ikhlas, utasoma Suratul Ikhlas mara 114. Kila unapofika katika yani 100 Basi unasoma Suratul Ikhlas mara 114, lakini unazisoma kwa utaratibu gani? Utafi rasi kulli ikhlasin, yani kulli ashri ikhlasin, lakini kila unapofika Suratul Ikhlas 10, kila unapofika namba 10 katika Suratul Ikhlas, taqra'u asma Allahi lhusna, utasoma majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, majina yote 99 mara 15 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Thumma tashrabu wa taghsil, kisha utakunywa na utaoga katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utatumia utaratibu huu takriban kwa thalathatu asabi', wiki tatu zinazofuatana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuponya maradhi mazito mazito na yale mepesi mepesi. Fanya utaratibu huu, wallahi utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Lau kama utatumia utaratibu huu, wallahi utasema Mwenyezi Mungu, hii Qur'an ni muujiza wa ajabu sana katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunatoa ilmu hii ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie inawezekana, lakini kuna kanuni inayosema in tushghilin nasa taghram thamana, iwapo utawashughulisha watu waache majambo yao kwa ajili ya kushughulika na majambo yako, lazima ugharamie thamani ya kuwashughulisha watu wakaacha majambo yao kwa ajili ya kulithamini jambo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka huu ni utaratibu wa ponyo. Yani hivi ndio namna vinavyosomwa visomo vya taratibu za matibabu. Ni tofauti na namna vinavyosomwa visomo au inavyosomwa Qur'ani katika visimamo vya sala. Ukimwona mtu anakuambia Ayatul Kursi, manake ni kusoma tu Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, anamsomea mgonjwa kwa utaratibu huo. Yani vile anavyosoma katika kisimamo cha sala ndivyo anavyokuja kumsomea mgonjwa katika mazingira kama haya. Unabaini kabisa huyu kweli anasoma Qur'an, lakini taaluma ya matibabu kwake ni ndogo au hana kabisa katika mazingira kama haya. Kwa jambo la msingi ni lazima kila kitu kiende kwa watu wake wa fani yao katika mazingira kama haya, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Hii ni njia moja tu kati ya njia 310 za Ayatul Kursi katika kutibia maradhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unajua njia ya pili ipoje? Unajua njia ya tatu ipoje? Mpaka 310. Twende sambamba katika darsa zetu biidhnillah, utaona maajab na muujiza ya Ayatul Kursi. Itumie wewe mwenye maradhi mazito ambayo unahisi yameshindikana, tumia utaratibu huu, bila shaka utatuambia alhamdulillah. Lau utashindwa ukatutaka sisi, popote pale duniani tunaweza kufika, tunaweza kukufanyia jambo lako, lakini bila shaka lazima utagharamika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darasa ijayo. Allah atupe kheri, salama, amani na mafanikio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.